Kupitia NDMA. Hizi milioni 500 tayari zimeanza kusaidia hizi families ambazo zimeathirika in the 10 counties kuhakikisha maji safi yanawafikia. Pale tunaenda sasa ni mambo ya chakula, sababu kila sehemu sasa kuna njaa, na hapo ndio tuko tuna kama serikali kuu tunatoa bilioni 2. Tuko na ile hazina ya National Drought Emergency Fund. Juzi regulations zimeidhinishwa bungeni na kufikia sasa baraza la mawaziri lilikuwa limeamua ya kwamba 2 billion itolewe immediately, ambayo sasa itasaidia kwa mambo ya response, kwa mambo ya kusaidia wale waathirika chakula na vile vile kusaidia kwa mambo ya resilience, yaani hizi sehemu ambazo zina ukame kila mara waweze kujitosheleza kwa mambo ya chakula in the long term. Isiwe tu ya kwamba kila mara tukiwa na janga kama hili lazima tupeleke chakula cha msaada. Tunataka kaunti zenyewe ziweke mikakati kuzalisha vyakula na kuweka vyakula ili wakati kuna janga kama hili kaunti zinaweza kujitetea. So asilimia 50 itaenda kwa response, asilimia 40 itaenda kwa ile resilience, kuweza kujenga mabwawa, kuweza kujenga zile boreholes na water pans kusaidia kwa mambo ya maji, lakini vile vile kufanya irrigation kidogo ili waweze kuweka chakula. Na hata sehemu zingine tunataka nyasi vile vile waweze kukuza nyasi vile tunakuza mahindi kule Kitale. Sehemu hizi ambao wakati kuna mvua waweke maji haya, wanyunyizie mashamba, nyasi iweze kukuzwa na waweze kuweka, sababu ukienda sehemu kama kule Amerika ama bara Europa, vile vile wana ukame kila mwaka, wana winter, kuna miezi ambayo hawezi wakakuza chochote, lakini ni vile wamejipanga. Wakati huu wameweka ile nyasi yao, wanakausha, wanaiweka kama hay na wanaendelea na malisho ya mifugo yao. Tungependa hizi counties hasa za Northern Kenya waweze kufanya mambo kama haya. Hii ndio baadhi ya yale tunasema resilience building measures ambayo sasa tutakabiliana na janga hili, sababu wataalamu wanasema sasa itakuwa ni jambo la kawaida na drought is no longer an emergency, ni jambo ambalo unajua litatokea na lazima tujipange.
Wajua waziri, kidogo ushajibu ilikuwa maanake hili ndio kitu ambacho kera watu. Kwa mfano nasikia mtu anasema tu in Kenya kuna vitu ambavyo utajua vitafanyika, mafuriko na ukame.
Yatatokea.
Ikakuwa kwa nini na huwa tunajua itafanyika, waziri, vile unasema ukiuliza watu wa North Eastern, and of course wanajua climate yao, they know at around this time, unless with the climate change sometimes haibashiriki sana, lakini hautakosea sana. Wanajua kwamba wakati huu kutakuwa na kiangazi. Mimi ni gavana kwenye kaunti, najua kaunti yangu ikifika mwezi fulani kutakauka. Mtu akauliza mbona huwa hatujipangi kama taifa? Yaani inakuwa kwamba Waziri Eugene atakuwa na kibarua na ama kama waziri mwingine atakuja kesho kwenye hii wizara atakuwa tuna kibarua kutueleza ehe, hali iko vipi, tunahitaji pesa ngapi, Wakenya wangapi wameathirika. Yaani kuzuia ni bora kuliko kuponya. Umezungumzia swala nzima la devolution.
Ni kweli.
Hizi counties vile ambavyo umetembea, do you think zinaweza zikajimudu kutoka katika hali hii kwamba kila siku ndugu zetu Turkana, sijui North Eastern wana ukame? Can they survive? Watoke kwenye hali hii?
Atea inawezekana, ni mambo ya kujipanga. Na tulianza mipango hii mwaka wa 2011 wakati tumekuwa na mkutano wa IGAD hapa Nairobi, wakati Mheshimiwa Rais Kibaki alikuwa rais wetu. Tukawa na mataifa yote ambayo yanatoka Horn of Africa, IGAD countries, na tukaweka ile strategy inaitwa Ending Drought Emergencies. Tulijipa miaka 10. Hiyo miaka 10 imekwisha mwaka huu. Sasa tuko tunaenda kwa tunaandaa kongamano kubwa sana litakaloleta mataifa haya yote, tuangalie miaka hii 10 tumeweka mikakati gani kusema ya kwamba hii mambo ya kiangazi, mambo ya ukame sio emergency tena. Tunajua imekuwa inatokea. Kama hiyo 2011 kulikuwa na kiangazi hapa. 2017 ndio tulikuwa na shida kubwa hapa Kenya, hadi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta akatangaza hilo kuwa janga la kitaifa na tukapata usaidizi wa kimataifa. Tulikuwa na shida kubwa sana, lakini sasa tunaelekea pale na lazima tujue bado tutaendelea kuwa na kiangazi. Kati ya yale tulikubaliana ni kwamba kila taifa iweze kuweka sera Iweke mikakati kukabiliana na mambo haya ya ukame. Na Kenya tumefanya vyema sana, sababu hapo ndio tuliweka ile shirika la NDMA, na katika Horn of Africa yote juzi tumeweza kupewa ile taji ya kuwa the resilience champion wa Afrika, sababu ya ile mikakati tumeweka na NDMA. NDMA iko katika hizi kaunti zote na inafanya kazi kwa karibu sana na serikali za counties. Tumekuwa tunafanya mambo kama kujenga mabwawa ili yasaidie mambo ya haswa malisho, mambo ya mifugo na vile vile binadamu kuweza kutumia maji haya. Lakini sasa kile tunasema lazima kila county ianze kuweka enough funding kukabiliana na mambo haya, wasio wanategemea sana serikali kuu, sababu sheria inawapa uwezo.
Haujapitwa sana, tupo naye waziri wa ugatuzi Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tayari ameanza kwa kutupa taswira kamili ya hali ya ukame hapa nchini. Waziri, wakati mwingine unakuta kunakuwa na mvua katika maeneo fulani, chakula kinatoka kizuri sana katika eneo hilo, unakuta wakulima ndio walipanda na kukawa na plenty of food. Unfortunately, chakula hiki bado huwa kinaharibikia huko shambani. Na katika taarifa zetu za habari utasikia wakulima wakilalamika wakisema sasa serikali hainunui kama ni mahindi, serikali hainunui chakula fulani. Sasa we are a country ambapo wakati mwingine chakula kinaharibika na kuozea shambani, alafu kesho kesho kutwa kunakuwa kuna njaa. Ni mikakati ipi ambayo serikali inaweka kuhakikisha kwamba wakati wakulima watapanda na kuwe na chakula kingi shambani, kusiwe na chakula ambacho kitaharibika shambani, wapate faida yao na serikali ipate kununua chakula kutoka kwao?
Kwanza ni ukweli ya kwamba kuna miaka ambayo tumebarikiwa sana kuwa na mvua zaidi ya kiasi na mavuno yamekuwa mazuri, lakini vile vile tumekuwa na mvua nyingi hadi watu wameathirika kwa mambo ya mafuriko. So maeneo kama yale ya Budalangi, maeneo kama ya kule Nyando, kule Tana River, Garissa. Hili ni janga ambalo pia tunakabiliana nalo kando na janga la ukame. Na hivi sasa katika sehemu hizi bado kuna mafuriko upande wa Budalangi, upande wa Nyando. Ukienda maeneo ya Baringo, haswa katika ziwa Baringo, ukienda ziwa Naivasha, Nakuru, hata ziwa Victoria utapata ya kwamba yote yamefurika, na wale wanakaa karibu na ziwa hizi tayari wameathirika. Kwa hivyo kando na swala la chakula, lazima pia tuangazie swala la mafuriko na vile tutakabiliana na mafuriko haya. Na haya ni kati ya yale ambayo tunasema ni mambo ya climate change, mabadiliko katika hali ya anga, mahali ya hewa.
Naam.
Na sio tu Kenya, ukiangalia bara Europa sasa wameathirika pakubwa sana. Kumekuwa na mvua kuzidi kiasi, na kutoka kaskazini mwa bara Europa kule Norway hadi kusini kwa bara Europa Uhispania, kumekuwa na mafuriko.
Naam.
Kutoka mashariki Urusi hadi kule magharibi Ureno, kumekuwa na mafuriko, hata Ujerumani. Lakini hii inaonyesha ya kwamba climate change sasa inaguza kila bara duniani. Hata Amerika, wakati tuna ukame kule Mandera, Amerika sehemu kama ya California ambayo imekuwa pahali pa kuzalisha chakula, kuna shida kule sababu kuna ukame, kuna moto kule.
Naam.
So lazima tuanze kujipanga kwa mambo ya climate change, na ndio sababu swala umeuliza ni muhimu sana, mambo ya water storage, water harvesting na vile vile storage ya vyakula vyetu.
Yes.
Lazima tuwe na mikakati kuhakikisha ya kwamba tuna improve on our storage, sababu hata tukiwa na mvua tuwe na mavuno mazuri, tunapoteza karibu 30% ya mavuno yetu kwa yale wataalamu wanaita post harvest loss. Na vile vile tuko na mambo ya aflatoxin, sababu storage yetu imekuwa very very poor. Hiyo inaleta shida. Sasa hapa ndio sehemu tunaangazia sana kama serikali kuu kujaribu kusaidia wakulima haswa wakati wa mavuno.
Naam.
Na tumekuwa na mikakati kama kuweka zile mobile dryers ili tusaidie wakulima kuweza kukausha mahindi yao na kuyaweka vizuri.
Ili waweze kuyafikisha sokoni. Kama serikali tumekuwa tunasema lazima turuhusu soko yenyewe iweze ni soko huru, na sababu pia tuko katika Afrika Mashariki, tuna ile treaty ya East Africa tumeweka.
Naam. Soko huru.
Vile vile hatuwezi zuia mahindi kutoka nchi jirani, sababu ni soko huru. Lakini la muhimu, lazima tusaidie mkulima huyu aweze kufanya ile storage mzuri, ile drying na mambo ya cereals board.
Naam.
Tunataka kuimprove haswa storage yetu, sababu cereals board nyingi zimekuwa zimekaa kwa miaka mingi bila kuwa improved, na sasa that is where we are, na tutumie hizi cereals board kusaidia wakulima kuleta mahindi yao for storage.
Kabla nimpishe Atea kidogo, ndugu yangu hapa, Wakenya tukizungumzia swala zima la ukulima, mostly tunazungumzia mahindi. Na tukiangalia hali ya anga inavyozidi kubadilika, labda kuna uwezekano serikali ikaanza kutoa ushauri na mwongozo kwa wakulima katika kuwasaidia kwamba si lazima mpande mahindi. Sasa mnaweza mkapanda kitu fulani, mnaweza mkapanda kitu fulani ambacho kitasaidia, iwe ni chakula ambayo itasaidia Wakenya na pia iwe ni chakula ambayo inaweza ikauzwa kule nje, wakulima wenyewe wakapata kipato pia.
Tumekuwa juzi Kakamega na gavana Oparanya, tulikuwa vile vile na balozi wa Sweden, na hili ndio swala tulikuwa tunazungumzia, sababu ukiangalia haswa hizi kaunti tano kutoka Kitale hadi Mbale, kaunti hizi wengi wanaangalia mambo ya miwa na mahindi, lakini tumesema lazima tufanye ile wataalamu wanasema diversification, tuweze kukuza mimea mingine, sababu tumebarikiwa, tuna udongo wa rutuba kabisa, tuna mvua ya kutosha.
Naam. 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 Yes.
Sio tu mahindi na miwa tunaweza panda magharibi mwa Kenya. Kahawa inafanya vyema sana, majani chai, sorghum, tuko na pamba vile vile. Ukiangalia zile nini tulikuwa nazo ginneries kama Malakisi Cotton Ginnery, tulikuwa na Mulwanda Cotton Ginnery na Mbale. Sasa tunataka tufufue kilimo cha pamba. Tukifanya diversification hii tutaweza kupata pesa zaidi, sababu kuna soko.
Naam.
Sasa tumefufua Rivatex, tunataka wakulima wa magharibi mwa Kenya waweze kuleta pamba yao Nyanza, waweze kuleta pamba. Vile vile tuna mipango ya kufufua Kicomi Kisumu. So sio tu mahindi na miwa tunaweza panda magharibi mwa Kenya, we can diversify, na hivyo tuna soko. Ukiangalia mambo ya kahawa, soko sasa imeimprove kabisa, bei ya kahawa imeenda juu, majani chai vile vile. So tunaweza diversify, and I agree with you ya kwamba lazima tufanye ile extension, tutume extension officers waweze kuelimisha wakulima. Kando na hii, unaweza fanya vile vile dairy, mambo ya fish farming. Ukienda Ziwa Victoria sasa, mambo ya samaki, samaki kidogo imeanza kupungua hata Ziwa Turkana. So lazima tuweze kuhamasisha wakulima wajue pia unaweza fanya fish farming. Tumezindua factory ya samaki pale Kakamega, ina capacity kubwa zaidi kuzidi Kakamega County. So lazima hizi kaunti jirani, badala ya kuchukua samaki kuleta hadi Thika, hapo ndio tumekuwa tunaleta samaki for processing. Sasa tunataka magharibi mwa Kenya, tuko na factory yetu hapo, tunataka tuzindue nyingine katika eneo la Busia so that tuweze kudiversify kilimo, tuweze kuangalia fish farming as another alternative kwa mambo ya miwa na mahindi.
Inafanya kazi tayari hii ya Kakamega.
Ya Kakamega inafanya kazi na huyu balozi wa Sweden alifurahia sana na akasema hata kule kwenye market yao ya EU hawana samaki ya kutosha, lakini lazima tuweke standards za juu, sababu tukienda ile international market lazima standards za hygiene ziwe juu kabisa, sababu samaki kuiweka ni kitu delicate, inaharibika haraka na ile mambo ya transport. Lakini sasa inawezekana na hii fish factory pale, tuko na international airport pale Kisumu, inawezekana ya kwamba tu promote kilimo cha samaki sio tu magharibi mwa Kenya, lakini Kenya nzima, sababu ukienda Nyeri unapata sasa Wakikuyu zamani walikuwa ni watu wa waru, watu wa githeri, lakini siku hizi wanakula samaki. So we want to diversify.
Hata ugali kila mtu ayuala.
Kabisa kabisa.
Hebu uliza waziri Stella, anasema Egypt hawana mvua lakini hakuna njaa. Sisi hapa angalau tuna mvua kidogo, lakini kila siku tunalia njaa.
Stella anauliza. Kuna mwingine ameniambia hapa kwenye Facebook, nilikuwa nataka kusoma inbox, akasema yeye ni wa Malindi. Wacha nitapata ujumbe wenyewe nikwambie. Lakini maswali yanazidi kuja hapo kwa Egypt. Manake hii mifano, kulikuwa na miradi ilikuwa Galana inaitwa?
Yes. Galana Kulalu.
Yes.
Yes.
And people keep on asking, tuna ideas nzuri kama taifa. Waziri, hata wewe unajua.
Yeah.
We have bright ideas. Hawa maprofesa wako hii Kenya. Lakini sisi huanza vizuri hapa tu katikati. Ni nini hufanyika, waziri?
No, nafikiri tumepiga hatua, tumepiga hatua kabisa, sababu sasa kwa mambo ya climate change katika bara la Afrika nzima, Kenya ilikuwa kati ya mataifa ya kwanza kupitisha the Climate Change Act, na hii tulifanya 2016.
Eh? Eh.
Actually kufika sasa mataifa mengine are benchmarking with Kenya, tuko mbele na 2016 up to now tumeweka ile action plan ya kukabiliana na majanga haya. So pale tumefika, tunataka sasa hii iwe replicated katika counties zetu.